Lawama nyingi zimetupwa kwa Diamond Platinumz pamoja na Zari kutokana na hiki ambacho Tiffer aliweza kufanyiwa na baba yake wa kambo kwa maana ya Shakib, mume wa Zari the Boss Lady. Lakini je, ni kweli Diamond pamoja na Zari walideserve hizi lawama au Zari peke yake ndo alikuwa anastahili kupewa hizi lawama na sio Diamond Platinumz? Sasa kama unakumbuka, kuna hili tukio ambalo lilitokea siku za hivi juzi kati hapa, kitendo ambacho aliweza kufanyiwa Tiffer mtoto wa Zari, tena alifanyiwa na baba yake wa kambo kwa maana ya Shakib. Of course video ilitrend sana, na kama ulikuwa hujaiona hiyo video, basi mimi nitakupa kwa ufupi sana mkasa wa jinsi video ilivyokuwa na jamaa alikuwa anafanya kitu gani kwa huyu mtoto wa Zari the Boss Lady. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video kupata kufahamu ukweli wote, alafu utakuja kuniachia comment yako. Lakini kabla sijakupa kisa kizima hapa uweze kufahamu jinsi ilivyokuwa, naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini, kwa sababu yajayo yanashangaza zaidi, na bila shaka hata mwenyewe utakuwa na shauku ya kuweza kuyafahamu. Sasa kwa hiyo ukisubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kuwa wa kwanza kupata updates kila wakati ambapo mimi nitakuwa naachia video mpya hapa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa kama ambavyo nakumbuka vizuri, wakati hii video ina trend kwa mara ya kwanza, kwa ilivyokuwa inaonekana, Tiffer kwanza alikuwa ni anafanyiwa kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa anaonekana hayuko tayari kufanyiwa. By the way, ni mtoto mdogo sana huyu, na kwa jinsi video ile ilivyokuwa inaonyesha ni kwamba huyu Shakibu ama mume wake na Zari alikuwa anamshikashika huyu, anamlazimisha kumshikashika huyu mtoto kwenye eneo la kifua chake, lakini pia hata kwa upande wa nyuma kwenye makalio akawa anamshikashika katika namna ambayo ukiangalia Tiffer alikuwa anajitahidi sana kujisukuma atoke, lakini ni kama vile jamaa alikuwa anamlazimisha. So lile tukio liliibua hisia mseto sana, lakini watu wengi wakawa wanatoa maoni tofauti tofauti kwamba kwa nini anamfanyia mtoto kitu kama hiki hapa hivi. Zari, changamoto ya kumwacha mtoto kama hivi na babake wa kambo ambaye hana uchungu na huyu mtoto inaweza kapelekea siku moja akaja kushtukia mtoto ashaharibiwa kitambo sana, kwa sababu huyu Shakibu hawezi akawa na uchungu na mtoto huyu, kwa maana tunafahamu Tiffer ni mtoto wa Diamond Platinumz. Sasa baada ya hiyo clip kuweza kutrend kwa mara nyingine tena, awamu hii watu wamezidi kutoa maoni yao, ambapo kuna wale wanaomlaumu Diamond Platinumz pamoja na Zari kwa ujumla wao kwamba wao uzembe wao kama wazazi wameshindwa kukaa chini na kufikiria kuhusiana na kumwandalia mtoto mazingira mazuri ya kwamba aweze kuishi akiwa comfortable. Lakini wengine wameenda mbali zaidi na kumpa ama kumtupia lawama Zari the Boss Lady na kumwambia kwamba eti huyu ndio mwenye makosa yote kwa sababu yeye ndio yupo karibu na huyu mtoto, kwa sababu katika huu umri mtoto hawezi kuwa chini ya malezi ya Diamond Platinumz pekee yake, lazima awe chini ya uangalizi wa mama, kwa sababu yuko kwenye umri ambao mambo sio mazuri kama akiachwa mwenyewe akiwa huru. Ni mdogo by the way, hajafikia umri wa kuwa mtu mzima, so itabidi awe chini ya uangalizi wa mama sana. Watu wanasema kwamba Zari amkanye sana huyu mume wake kwa sababu anaweza akaja kumharibia watoto wake kwa sababu hawezi kuwa na uchungu nao. Lakini wengine wanasema kwamba Diamond kama akiweza basi amchukue huyu mtoto, bora aweze kuja kuishi na bibi yake huku kuliko kuishi kule kwa baba wa kambo. So comment yako ni ipi? Unadhani kweli wakulaumiwa hapa ni wote wawili, Diamond pamoja na Zari, au ni Zari peke yake inabidi alaumiwe kwenye hiki kitendo ambacho Tiffer aliweza kufanyiwa na baba yake wa kambo? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini, lakini kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa. Kwa hiyo hakikisha tu umebonyeza neno subscribe hapo chini, kwa sababu utakuwa umetisha sana na utakuwa umejiunga na familia hii kubwa. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka wakati mwingine, bye bye.